Yeah, I'm D44 D41, you come 41 D Ben KRC K Town. I don't forget this is Secret of Future one on one interview. So tofauti na one on one interview pia tunafanya session ya kujua story ya mtu fulani ama watu fulani. So labda story itakuinspire katika maisha ama katika career yako. So leo tuko somewhere ni Kakuma Refugee Camp, tuko na one of the best dancer ever to exist ni Kakuma Refugee Camp. So labda tutuambia mengi na utajua mengi. So bro, ni aje?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Last Born.
So wewe ni mkaaji wa hapa Kakuma bado unatoka?
Ai, mimi ni mkaaji hapa like time mob sana.
So bro, sisi tuko na question fulani ambayo tunataka tukuulize. So the question is, tunataka tuambie briefly introduction yako kwanza before hiyo question yenyewe. Introduction yako kama jina, umetokea wapi, na kazi ambayo unafanya. Kama ni udansa peke yake utatuambia, kama kuna dance kazi nyingine ambayo unafanya tofauti na udansa utatuambia.
Yapo, acha na real name. Real name inaitwa Alex, lakini nyingine inaitwa Last Born. Pia na mimi ni like ni dancer. Na check bro. Na sijaanza dancer leo ama jana, nimeanza like 2017 ndio nimeanza dance yangu.
So unaitwa Alex.
Yeah. Lakini Last Born.
So nickname unaitwa Last Born.
Wasifikiri ni ule mtoto wa mama, hapana, ni nickname tu.
Wow. I am very excited to meet you, bro. So Mr. Last Born, nataka kutumia jina nickname.
Haina.
So Last Born, so nataka tuambie journey yako ilikuwaje ili ukuwe dancer. So na before uanze journey, tunataka tuambie story hapo before kabla kuwe dancer, ulianzaje hadi vile umekuja hapa sasa hivi tuko na wewe. So, tunajua sasa uko professional dancer, si ndio?
Yeah.
So nataka tuhadisie from mwanzo hadi hapa, challenge ngapi ulipitia, achievement ambayo umepitia na zile vitu activity ambazo umefanya nyingi.
Okay, challenges zenye nimepitia ni mingi. Like tuanze na 2011. Hapo najua nilikuwa niko na like 14 ama 13 tu hivi. Kabla sijakuwa dancer nilikuwa mwimbaji wa kwaya, yani hapo mother alikuwa na make sure anipeleke kanisa.
Wa kwaya ma? So wewe ulikuwa tuhubiria.
Yani nilikuwa kwaya kweli. Like kufika ilivyofika 13 nikaacha kwaya nikaingia footballer.
So pia ushacheza kandanda.
Football, yes, yote nimeshapitia. Yani hakuna hata sijapitia.
Wow.
Nilivyokuwa footballer hivyo, madhe pia tulikuwa tuelewani kwa sababu madhe ni mtu wa kanisa. Pia alikuwa anatamani kuwe naingia kanisa, lakini nilivyojijoin footballer mambo ya kanisa ikaacha, nikaendelea na footballer.
Ukapiga boot.
Yani boots nyingi sana. Kufika 2017 like inaweza nika appreciate Quality Boy, kama unaweza kuwa unamjua, ni jamaa wangu sana. Huwa tu mtaani tu nilikuwa na dance tu mtaani, Quality Boy kuniona akaniambia, kijana, mbona tu like gizi na kuona uko na talent ya kudance.
Kwa talent.
Nikasema mimi ati wewe njoo mimi ndakufundisha. But hapo hivyo kuanzia hiyo 2017 nikaanza kujoin dance, Quality akaanza kunifundisha. Hapo sasa ndo madhe sasa ndo hatukuelewana, ndo akajamu hapo mimi kuingia dance, kusikia ile raha ya dance nikasahau na shule.
So akajam na wewe.
Nikakuwa siendi shule, natoroka kila time ni dance. Nyumbani nilikuwa napigwa sana, yani like madhe alikuwa anaona dance haina faida, ila tu niling'ang'ana. Alafu the more nilikuwa na dance nikaona kitu like imeingia kwa mwili, yani imekuwa talent namba moja kwa zile zote nilizopitia nyuma.
So wewe umekubali.
Nikaona imenikubali, like nikaanza tu kupiga dance. Nilivyopiga dance ikafika 2018 bado na dance. Kufika 2018 madhe akanikataza dance. Alivyonikataza dance, mimi nikasema kuliko niache kudance bora nifukuze. Na hapo najua nilikuwa na 16 najua.
So hiyo kitu ilikuwa imekuingia kwa damu, unatamani uachane vitu vingine tu.
Yani niachane, yani dance ndo mimi. Yani aise nilipigwa sana, ni kupigwa, nilipigwa sana nyumbani, nilikuwa napigwa kwenye dance, napigwa. Yani una dance na unapigwa, ukichelewa mazoezi unapigwa.
So time unapigwa, sasa sijakata kauli. Time unapigwa, ulikuwa unafeeliaje? Uendelee ama udrop hiyo kazi?
Yani sema tu like ni kitu nilikuwa nimeshapenda na inaona imeingia kwa damu. Yani nilikuwa napigwa kuliko niwache, ndo najipa moral ya kuendelea.
Unajikuta umependa sana.
Nimependa sana. Na kweli kwa tunapiga tizi, unaona tunaingia tizi like morning kabisa 6 mpaka 2. Unaenda home hiyo tu una dish tena unarudi practice mpaka 8 ya usiku.
Wow.
Lakini pole pole na appreciate na namshukuru Mungu pia. Nikaendelea tu na dance yangu mpaka nikaguru, mpaka ikafika time madhe akaniacha akasema tu huyu sio mtoto wangu, yani hata tu akae hivyo.
Hata akae hivyo.
Unaona? Like, lakini ilivyofika 2019 tuliingia competition. Kufika competition tukacompare, tukawin, kwa sababu hiyo 2019 pia nilikuwa na dance na nikajijoin pia na modeling. Nilivyoingia hapo hivyo tukawin competition Kakuma Got Talent.
So before ukata kauli, kitu gani kilikuinspire ukute umeingia pia modeling?
Like Vijana wenzangu nilikuwa nao, mabesti nilikuwa nao, nilikuwa naona walikuwa wana model. Sasa nimeingia tu, yani ni ile tu kujiweka.
Ukajikuta nao umeingia.
Nilivyoingia mle ndani kutembea tu hivi, mwakutufunza model akasema, bora unatembea vizuri, shida ni ufupi, si unaelewa?
Kijana umeweza. So ulikuwa talent zote.
Hakuna model la mkongo. Yani mimi hakuna inanishinda. Sasa mna model mwana anatufundisha alikuwa anaitwa Taban. Akaniambia, kijana wangu, mbona uko tu sawa, yani dance uko sawa, modeling pia unatembea vizuri. Lakini modeling sikukaa sana, nili model tu hiyo 2019 pia tulivyo win nikachana modeling na
Kwa sababu ni gani ilikufanya uache modeling?
sababu nilifanya niwache time tuliwin Kakuma Got Talent hiyo 2019, kufika 2020 wakakata category ya watoto, kwa sababu nilikuwa na model category ya watoto, na pia tuliwin ilikuwa ni 15K, na kwenye 15K tukagawana kidogo kidogo pia ya dance. Nilikuwa nakumbuka hiyo day nilipatanga kama ilikuwa ni 3K. Hiyo 3K nikampelekea madhe at least anunue afurahie, anunue at least anunue hata sukari, maunga unga nini.
Afurahie.
Sasa madhe time aliona hivyo naye akakuwa anafanya nini? Like akakuwa kabla ananisupport. Lakini pia hata kama madhe alikuwa ananisupport, kuna bro wangu pia mimi alikuwa ananisupport. Lakini huwa like unajua tu wazazi, so mpaka aonesha na kusupport.
Yeah.
Lakini alikuwa ananisupport chini chini, hata kwa sababu madhe hata akipiga kelele huwa alikuwa ananitetea. Nikikuwa nimekaa nyumbani time za zoezi zikienea ananiambia enda zoezi, mpaka sasa na bado ananisupport.
Wow. Yaani pia tuseme kuna mchango mkubwa katika career yako.
Ako na mchango mkubwa sana.
Wow.
Yep. Na tulivyo tu hivyo 2019 ikakuja 2020. 2020 pia huyo Quality Boy alikuwa ametoka kwa crew yetu, alikuwa ameenda crew nyingine hiyo hiyo 2019. Alivyorudi ndo akarudi na crew ya Fiziempa. Alivyorudi na crew ya Fiziempa ikabidi aniite pia tukajijoin Fiziempa, na najua hiyo 2020 Kakuma Got Talent tulifeli. Tulifeli, lakini hatukukata tamaa. Tuliendelea. Kufika 2021 ndo jina ya Fiziempa ikaanza kugrow. The more jina ina grow, pia na sisi madansa huku tunaenda tunajulikana polepole.
Pole pole.
Pia masanii wakaanza kuja like, oh, Last Born niko na project nataka unishutie song yangu.
Toka mdansi muonekane ndani.
Hivyo kuingia mashow nini vitu kama hizo. Tukaanza kugrow. Hiyo 2021 tukaendanga tena Kakuma Got Talent, tukachukua position 2.
Ilikuwa 2020.
2021.
Wow.
2020 ndo tulifeli, 2021 tukaenda tukachukua position 2.
Ngachukua position 2.
Lakini hatuku give up kwa sababu ni yetu si Fiziempa, ilikuwa ni kuchukua na kikapu.
Kuchukua kikopo.
Ilivyofika 2023 kwenda Kakuma Got Talent, hiyo ndo tulipitia changamoto nyingi sana.
Aha.
Yani hiyo Kakuma Got Talent ya 2023 tulipitia changamoto kwa sababu pia tulikuwa tumeshakuwa na bifu na watu wengi, crew zingine nyingi sana.
Na crew zingine.
Sasa ilibidi tu pige zoezi sana. Yaani unashindwa kula home ili uingie zoezi. Yaani place unaenda fanya zoezi hakuna kibaridi, ni jua.
So mnafanya kazi ili kuwakubalisha hizo crew zingine.
Yaani like tunafanya kazi kukubalisha crew nyingine wajue sisi sio hatuko level ya chini.
Kwa sawa.
Na pia tunafanya kazi ili watu wako nje wakiona kazi zetu pia wafanye nini, watukubali ili tupate nini, supporter.
Wakubali. Yeah. Support.
Yap. Hapo hiyo 2023 pia tuling'ang'ana practice nyingi sana, wakuumia tuliumia sana, wakuvunjika miguu tulivunjika.
Waliumia.
Kwenda competition Mungu hakukuwa na sisi kwa sababu audition 1 Mungu hakukuwa na sisi kabisa huo mwaka kwa sababu audition 1 tulichukua position 1, audition 2 tukachukua.
Mungu kwa nyinyi.
Ilipofika Got Talent, timu kweli zilikuwa zimejipanga kabisa. Tulivyofika huko tukapigwa, tukakosa namba. Wakulia kama mimi mmoja hapa nililia tu sana. Kulia.
So position unakuwa peana from number 1 hadi
Walikuwa wanapeana position kuanzia number 1 to 5.
so 1 to 5 mkakosa.
Yaani imagine 1 to 5 tukakosa, alafu madem ndo akachukua position 3.
Mademu wenu.
Madem wa crew nyingine wakachukua position 3. Hiyo kitu iliniuma sana. Alafu tuna imagine video tulikuwa tunafanya, tunakosa kwenda shule kwa sababu ya dance competition pia. Alafu tukakuja tukafeli, lakini hatukuvunjika moyo. Ilivyofika 2024 tukang'ang'ana, tukapiga practice kabisa. Na hiyo 2024 pia nayo tuling'ang'ana, na hiyo 2024 pia ndio Fiziempa ilikuja kuwa kubwa kwa sababu tulikuwa tumeshajulikana sana, tulikuwa tumejenga jina, na pia sisi wenyewe tulikuwa tumejenga jina yetu after, yani like wachanga team, yani sisi wenyewe tulikuwa tumejenga jina yetu.
Individual kila mwenyewe.
Tulikuwa tumejenga jina yetu pia na team pia. Tulivyoingia 2024 Kakuma Got Talent pia na ndio hii hapa, sijisahau, ilikuwa ni season 10.
Wow.
Yep. Tuling'ang'ana sana, Tulipiga zoezi pia, hata kama tulisalitiwa na madansa yetu pia kipindi ya mwisho.
Sasa alitoka madansa aje?
Unajua ilifika time tunapiga practice, imagine audition 1 tulikuwa tuko wengi, tukapiga kazi vizuri na upendo, tukawin. Ilipofika audition 2, kwa sababu tulikuwa tumejigawa mara mbili Fizempa, ilivyofika nani audition 2, kwa sababu kuna dancer wetu mmoja alitoka akaenda German, tukabaki wachache. Tulivyobaki wachache tukakuwa tuko madansa 8. Kwa madansa wanane tulijigawa mara mbili. Ilikuwa bidi watu watatu watoke hapo waende wa dansi. Crew nyingine ilikuwa inaitwa The Max, pia ni Fizempa, ni under Fizempa. Sasa tukajikuta tuko 7. Na tena tuseme tutoe watatu hapo tupeleke The Max, tutakuwa tuko wachache.
Tutakuwa wachache. Yeah.
Ikabidi tuite timu nyingine ndio itafaa itukuje itusupport kwa hiyo team. Like tuliita hiyo team kuliko tushirikiane kwa upendo, ndio tukajenga bifu.
Sasa nyinyi uliwaita.
Na sisi tuliwaita. Yani bifu, na hiyo bifu mpaka wale majamaa walivyotoka, imagine wanatoka, yani like tumebaki na siku 3 ndo audition.
Audition ifike.
Alafu jamaa akatoka na hiyo kule tuliita, akatoka akaenda. Imagine alikuwa ameshajua kila kitu. Tena ilibidi hizo 3 days tusilale manyumbani. Yaani hizo 3 days ilibidi tulale place tunafanyanga practice. Tunapiga tu practice asubuhi mpaka jioni, yani kupiga practice kweli. Lakini tunamshukuru Mungu tulivyoenda audition 2 tukang'ang'ana, Fizempa ili win, lakini hiyo timu nyingine like ilikosa watu ikafeli. Lakini hatukumia sana kwa sababu timu ndio tulikuwa tunatarajia iwin na iko na malengo ya kuwin, ilikuwa ni Fizempa ili win. After tuliwin position 1 na mademu wetu pia, hiyo hapo tulikuwa tushakuwa na mademu pia, mademu wetu waliwin position 3.
So uliwin position ngapi? Wow.
Yep. Lakini hatukung'ang'ana pia. Kwa hiyo hiyo wiki hivyo tulikuwa na competition mbili, kulikuwa ya Kakuma Got Talent na kulikuwa ya MOU. Yep. Tulivyomaliza hiyo competition ya Got Talent, tukafanya sasa practice ya yani MOU sasa ndio ilikuwa ni Mungu atubariki, kwa sababu tulikuwa tunatengeneza kitu hata chochote, yani ilikuwa tu ni tunakaa tu hivi, yani ni kuangalia, yani tulikuwa tunaenda tu kwa sababu as a Fizempa tulikuwa tumeshawekwa kwa post competition, ikabidi tu tuende.
Ya Got Talent. Mkaenda MU. Competition.
Ya, na tulipiga tu practice sana hivyo. Tena tunapiga practice, imagine tuseme this week ndo tumefanya audition 2, next week ndo tuko na Kakuma Got Talent final, na hiyo next week ndo tuko na MOU. Sasa vichwa ndo viliuma sana, yani like tulikuwa tunafanya tu juu ni Fizempa tu, tuko kwa competition, hata tufanya, yani hapo tulikuwa tunafanya practice wiki mzima, tulifanya practice mpaka like mimi mmoja hapa hivi, hiyo MOU nilidance, nilikuwa na umu, hata nilikuwa kwa drip.
Iliuma. So force.
Lakini ilibidi nitoe drip niingie kwanza competition. Lakini pia Mungu naye alituona, Mungu naye aliona tuliteseka sana bana.
Mling'ang'ana sana.
Tuling'ang'ana, imagine unaingia laga 12, imagine hata hiyo mzazi wa mtu hawezi kubali.
So hiyo MOU mlitoka na position ngapi?
Hiyo MOU tulichukua position 1 na like tukabahatika kudance na dancer mondo alitoka naye anaitwa Tile Park.
Wow.
Tukadance naye, tukashoot naye vizuri tu. Naweza nika appreciate pia hivyo kwa sababu ndo first day kushoot na mtu mondo ako level ya mbali kuniliko, na like natamani kukua kaa yeye, lakini nilishoot naye, lakini na imani tu kuna siku na mimi nitagrow na nitakuwa tu kama yeye.
Wow. So different na hizo award ambazo umechukua kama hizo za position 1 kwa MOU na Got Talent. So achievement gani nyingine ambayo umewahi kuchukua wewe ama umewahi kupata kupitia career yako?
Ya mimi like hakuna kitu nimewahi chukua kama mimi, lakini sema tu like sikosangi zile connection za wasanii pia kuniita niende ni shoot video nao. Kuna show inaweza kuwa imewekwa like wanaweza shindwa kuchukua Fizempa wakasema tu namtaka Last Born. Pia mimi huwa nikiitwa kama kitu ni changu mimi peke yangu, sipendagi kwenda peke yangu, like naweza ita tu madansa like when tuko nao like partner wangu sana sana, partner wangu anakuanga Joka, huwa namuita tunaingia hizo nani show ama hizo like songs za wasanii, tunapiga tu kazi vizuri, vitu kama hizo.
So I appreciate sana sana, niko a good spirit and I appreciate that. Utakuwa utafika mbali. So thanks for your time. So don't forget, for this is Secret of Future one on one interview.
Poa poa.
Niko na one of the best artist ama best dancer hapa. Jina unasema unaitwa nani tena?
Last Born Wanama.
So niko na one of the best dancer, Last Born. So don't forget, this is Secret of Future one on one interview. I'm your host D44 D4 1 4 1 D Ben KRC K Town. Na nyuma kamera niko na Jenson. See you next time.